Bosi wangu alikuwa na mwanamume, ana watoto watatu na mke wake mmoja.
Na nyumba ambayo ulikuwa unaenda kuifanyia kazi ulikuwa umeshajua kabla, ulishaambiwa familia ambayo unakwenda kukutana nayo ama ilikuwa ni mgeni kwako?
Kusema ukweli, bosi wangu alisema kwamba nyumba, sikuambiwa nyumba ya aina gani, bali alielezea kwamba nina watoto watatu na mke, lakini kila Ijumaa nitakuwa kwa mamangu. Yeah.
Sawa, ulipofika sasa pale nyumbani ambapo bosi wako Salim alikufikisha nyumbani?
Nilipofika nyumbani pale nikaonyeshwa nyumba, kwa sababu mazingira ya kazi za huku Tanzania na kazi za Omani ni tofauti. Nyumba za Tanzania na nyumba za Omani ni tofauti, kwa sababu Omani nyumba zao ni kubwa, alafu wale wamejitenga, wanawake kwao kivyao, wanaume kwao kivyao. Kwa hiyo kama sebule zitakuwa mbili, kama dining room zitakuwa mbili, yani maisha yao wamejitenga kitofauti tofauti, ndio maana nyumba zao zinakuwa kubwa sana.
Familia moja wamejitenga.
Ehe, yani wanaume hawakai pamoja wala wanawake hawakai pamoja.
Aha.
Ehe.
Wakati umeenda Oman, umeenda South Africa, ukawa na lengo la kutaka kufanya kazi, hata kazi za ndani ama za kufua, ilikuwa ni rahisi kiasi gani wewe kuweza kukubali kazi zile, ambapo huku si ukuonyesha kama kuna sehemu ulishawahi kufanya kazi za ndani huku Tanzania?
Ilikuwa rahisi kwa sababu kutokana na mazingira ambayo nilikuwa naishi, yani nilishajitolea swadaka yani. Yani ilifika sehemu kuna rafiki yangu mmoja yupo India akawa ananiambiaje, Shu, kuna mtu anauza sijui figo sijui hii ni milioni 500. Nilishaikuwa mwambiaga mamangu, mimi niko tayari kuuza ili nikukomboe katika haya maisha.
Sema upo tayari kutoka moyoni.
Ya, nilimwambia mama kama inawezekana mimi niunganisheni niende nikatoe, kama hiyo pesa inawezekana si tukapewa, basi mimi nipo tayari kufanya. Mama akaniambia pesa ni pesa, afya ni afya, unaweza ukatoa hiyo pesa isije ikasaidia chochote ukahudumiwa na hiyo pesa zaidi ya hizo pesa ulizopewa. Kwa hiyo ni kikubwa kuomba Mungu akusaidie. Mimi mwanangu nakuombea, yani utafanikiwa tu.
Sawa, maisha ukiwa nchini Oman kwenye familia mpya ambayo hujawahi kuiona before, umeshaanza kuiona, ilikuwaje hapo?
Familia ilikuwa si mbaya sana na wala si nzuri sana, kwa sababu kusema ukweli, alhamdulillah, bosi wangu wa kiume alinipokea vizuri, watoto walinipokea vizuri, familia ya bosi wangu upande wa mama yake, yani kaka zake bosi, dada zake walinipokea vizuri. Nikienda wananijali, nilikuwa na yani mapungufu yalikuwa madogo madogo kwa upande wa bosi wangu wa kiume na ndugu zake. Lakini kwa upande wa madamu wangu ambaye nilikuwa naishi naye ilikuwa ni mtihani sana, ilitakiwa nikaze moyo sana. Bosi wangu ni mwanajeshi, anakaa wiki mbili nyumbani, wiki mbili kazini. Kwa hiyo akiwa nyumbani na maisha mazuri, nitaamka saa 11, nitapika chai, tutakunywa. Ikifika saa 3:30 nitapumzika, saa 4:30 naingia jikoni kuandaa chakula cha mchana. Ikifika saa 8 nitaandaa, hata kama hawajala nitaacha, nitaingia ndani kulala mpaka saa 10. Lakini bosi akiondoka, nitaamka saa 11, nitafanya kazi, sitolala mpaka saa 4:30 usiku. Yeah.
Hiyo kulala ilikuwa ni utaratibu wako au utaratibu wenu?
Kulala ni taratibu ya Omani, wafanyakazi wote, si wa Tanzania, si wa Omani wenyewe. Wana taratibu ya kulala masaa mawili kuanzia saa 9 mpaka saa 10 ya mchana.
Mchana. Na hata wewe uligewa huo utaratibu kabla kazi hujaanza?
Nilipewa utaratibu huo, nikaambiwa utakuwa unafanya kazi mpaka, bosi wangu aliniambia utafanya kazi mpaka saa 3:30, utakunywa chai, utajiandaa na chakula cha mchana, utaoga, utaingia jikoni. Ukishamaliza kupika chakula cha mchana, andaa dining. Kama utakula, kula, ingia ndani kulala mpaka saa 10. Yeah.
Sawa, changamoto ni zipi sasa kwenye hiyo familia ambayo mpya ulienda kuifanyia kazi?
Changamoto zilikuwa nyingi, manake ukifika Omani lazima ufanyiwe vipimo. Bosi wangu aliponichukua kunipeleka hospitali, kila nikienda naonekana na ujauzito wa miezi 3. Nikirudi nyumbani nafanya kazi kama kawaida, sijisikii kichefuchefu, sijisikii chochote. Ikabidi bosi wangu akataka kunirudisha ubalozini. Lakini kuna yule alionifanyia mpango akaniambia kuna dada ajenti Akupeleke usiende ubalozini kwa sababu ubalozini wafanyakazi ni wengi, alafu mabosi pale hawaendi, yani hawapendelei kuchukua wasichana ubalozini, wanapenda kuchukua wasichana kwa maajenti. Kwa akanipa namba ya ajenti, nikaenda kwa ajenti anaitwa Adija, mdada wa Kigoma. Nilipofika pale bosi wangu akanipeleka, akamuelezea yule kuongea Kiarabu anaweza, akamwambia bwana, huyu dada nimemchukua, nimemleta nifanyie kazi, lakini pima ni mjamzito. Akaniambia sawa. Yule Adija akaniuliza kweli mjamzito? Nikamwambia mimi sina ujauzito. Akachukua kipimo akapima, kuja kupima kweli sio mjamzito. Akasema inakuwaje sasa kama inakuwa ujauzito? Akamwambia mbona huyu sio mjamzito? Akasema hapana. Akaja akanichukua tena bosi wangu kwenda kunipeleka tena nyumbani kwake. Aliponipeleka nyumbani kwake kwenda kesho yake asubuhi, sio asubuhi, siku ile ile tunarudi njiani, akanipeleka hospitali. Akasema kabla sijakufikisha nyumbani lazima nikupeleke hospitali. Alipoenda kunipima nikaonekana kwanza mjamzito vile vile.
Ujauzito uliingiaje hapo? Ndo wasiwasi ambao naupata kwa sababu story yote uliyopiga hapa kati sijaona kama kuna mazingira tulikutana au ni wa yule jamaa wa Kenya Abasi.
La, sikuwa mjamzito kwa sababu baada ya pale kurudi kunirudisha kwa ajenti, ajenti akaniambia hapa kutakuwa na kitu. Ni labda tufanye yani mazingira labda ya dua nini, kwa sababu yale hata huku inafanyaje inatokeaga wasichana wengi, unaweza ukaambiwa, yani inaweza mtu ukapimwa huku ukaonekana hauna magonjwa yote, lakini ukaonekana una mimba, unaweza ukaonekana mara una UTI, yani inakuwa kama visababu sababu fulani. Hii hali huwa inatokea wasichana wengi. Kwa hiyo akaniambia yuko na ustazi yupo Kigoma Tanzania, akufanyie dua.
Tanzania huko.
Basi nikamtafuta yule ustazi, na kumbuka nilifanya kazi pale kwa bosi wangu mwezi nzima, ndo akanilipa pesa yangu ya mwezi mmoja. Nikamwambia mimi chochote vile kama itakuwezekana nitatoa, tufanye dua. Basi tukafanya dua. Kuna msikiti mmoja ulikuwa unatakiwa matofali, nikanunua matofali 100, nikafanya fanya dua, nikaomba Mungu. Lakini haya yote naopitia sikuwahi kumuelezea mamangu hata siku moja. Nikawa nafanya tu, napambana mwenyewe, huyo dada ananisapoti. Basi mpaka ile hali ikakata, bosi wangu akaja akanichukua akanipeleka hospitali, akasema sasa hivi sikupimi kawaida, naenda kupiga ultrasound. Alipoenda kunipiga ultrasound kweli nikaonekana sina ujauzito, akanirudisha nyumbani kwake.
Ujauzito kama uliingia kishirikina hivi, kama kulikuwa kuna nguvu za giza.
Yaani ilikuwa kama mambo ya giza giza, yani kama mambo ya ushirikina, yani mtu ile kutaka kukatisha tamaa usiendelee kupambana. Basi ndio hivyo nikawa napata changamoto na madamu wangu, bosi wangu akiwa hayupo, nyumba ile umani kuna upepo mkali sana. Naweza nikaamka asubuhi nikafagia, yeye anarudi kazini saa 8, akiamka akikuta takataka, hujafagia asubuhi, aliyakuwa ile nyumba ina kamera. Sababu nilikuwa naachiwa na watoto wake. Hujafagia jua linawaka. Nenda kafagie tena, naenda kufagia tena jua linawaka. Kuna siku moja ilikuwa siku ya Ramadhani. Yaani Ramadhani bosi wangu wa kiume aliniambiaje, unaamka asubuhi, watoto usiwapikie chai, fanya usafi nyumba mzima, ingia ndani kulala. Nguo utafua ukishafuturu. Usafi fanya asubuhi, nguo utafua jioni. Au kama unafua asubuhi basi jioni unafanyaje? Unafanya usafi wa ndani. Usifanye kazi kwa pamoja sababu wewe unafunga. Nikamwambia sawa. Sasa nikawa nafanya usafi asubuhi nyumba mzima sababu nyumba kubwa asubuhi na nguvu nguvu. Nafanya usafi, jioni nachukua nguo nafua. Siku moja ndo madamu wangu karudi na kisirani chake. Alivyorudi akaniambia nini? Akaniambia kwa yani hutakiwi kufua nguo jioni kwa sababu nguo hazikauki. Unatakiwa ufue nguo asubuhi na ufanye usafi asubuhi. Kwa mimi nikamwambia tena, mdai alirudi kama mida ya saa 5:05. Nikamwambia mimi siwezi kufua nguo na ili jua kwa sababu
Lakini huwa umwambii kwamba mumeo ndo anamwambia nifanye haya.
huwa simwambii. Mimi huwa hata Kiarabu nilikuwa sijui kuongea. Nilikuwa mimi tu nikimaliza akishaongea vile nikiona kile kitu kwa sababu bosi ndo alivyonielekeza mimi simjibu. Naingia ndani nafunga mlango wangu nalala. Kwa hiyo baada ya kufunga mlango akawa anaubamiza ule mlango, anaubamiza. Gumi gumi gumi. Aisha gumi, kule ananiita Aisha. Aisha gumi, lesh name liom. Inti ma fi shakara.
Inti mafi shagara ana shagara. Ananiambia kwamba wewe amka, kweli wewe unalala, wewe hapo umekuja kufanya kazi, wewe mfanya kazi au mimi ndo mfanya kazi? Mbona mimi bosi sijalala?
Kaongea lugha hiyo, hebu sema tena.
Inti mafi shagara, yani kwamba wewe sio mfanya kazi. Inti mafi shagara mafi shughuli. Leshi inti noma alhin. Kwa nini unalala sasa hivi? Mimi sikuwa namjibu. Mimi nikafunga mlango wangu, sikumjibu, sikutoka nje. Ni wakati natoka nje sasa saa 10 kupika futari na kaanga sambusa. Akaja akachukua ule upawa, akawa kama anataka kubamiza, yani kama kunifokea na kupitia ule upawa. Mimi nikamshika mkono. Unajua nikawa na hasira sana kwa sababu nilikuwa ni mtu mwenye mdomo. Mpaka nikawa nachoka ule mdomo wake. Nilikuwa nimemshika tu afu natetemeka.
Hujui cha kumfanya.
Sijui cha kumfanya, siongei chochote, natetemeka. Akawa ananiangalia, ananiangalia, alivyomaliza hapo akazima jiko, akachukua gari na watoto wake, akaondoka kwa mamake bosi wangu. Akampigia simu kwamba mfanyakazi sijui anataka kunipiga, sijui nini na nini. Muulize kwamba anataka kufanya kazi, akataka sijui kunipeleka polisi, yani mambo yalikuwa mengi. Bosi akamwambia usimpeleke polisi, mimi narudi. Kwa hiyo bosi alivyorudi pale, ile nyumba ina kamera, akaangalia tukio, akasema mimi sijaona ubaya wa Aisha. Lakini Mwarabu hakutaka kuonyesha ushirikiano wa kunisapoti mimi. Akaniambia wewe fanya kazi. Mimi ndo tuloingia mkataba mimi na wewe, kwa hiyo nisikilize mimi. Usimjibu lolote wewe, nisikilize mimi. Basi mimi nikamaliza pale, tukafanya kazi, nikafanya kazi kama mwaka mmoja na miezi 6. Nilipopata pesa yangu nikamtumia mama yangu, nikanunua eneo kama maeneo yanaelekea Vikindu huko. Niliponunua eneo nikaanza kujenga, nikafyatulisha matofali, nikajenga kozi ya kwanza chini, maana eneo lilikuwa kama bondeni. Nikaingiza tofali nyingi sana chini. Nilipoingiza tofali nyingi nikainua kama kozi 3. Nikaanza kupata ugonjwa wa kudondoka. Yaani nadondoka asubuhi mpaka saa 7 za mchana. Aliyakuwa yani ila nikidondoka, nyie mkiongea yote nayasikia.
Huwezi kujibu.
Ila siwezi kujibu na sinyanyuki kama mtu ananilimbiki, ananikandamiza chini. Kwa hiyo bosi wangu alipambana sana sana.
Hiyo bado upo Dubai huko huko Omani.
Nipo Omani. Bosi wangu wa kiume akawa anapambana sana. Kapambana mahospitali kunipeleka. Akaniambia je, mimi nimepambana hospitali nimeshindwa. Nakupa wiki 2 uende kwenu ukaangalie hilo tatizo nini. Kama itawezekana nikutumie tena tiketi urudi, au kama ikishindikana mimi nitatafuta msichana mwingine wa kunifanyia kazi. Basi bosi wangu akanipa tiketi mimi mwaka mmoja na miezi 6 ndo nilifanya kazi. Nilivyorudi nikamuelezea mama yangu. Mama yangu sunni, yani haamini hivyo vitu. Haamini mambo ya ushirikina. Kwa kuna mdogo wangu mmoja aliolewa Zanzibar, akamwambia mama mdogo, namuomba Dashula aje huku. Alivyoniita kule, akaniambia kuna mdada wa Kimakonde anajua kutibu, nikamuelezea. Kwa hiyo ikawa ni mambo ambayo yule mdada wa Kimakonde habari alizokuja kuniambia mimi sikulizika nazo.
Lakini ulivyorudi huku Tanzania zile wiki 2 ulizopewa, ugonjwa uliokuwa nao, ile hali ya kuanguka bado nayo?
Nilipofika huku ugonjwa haukuwepo. Yaani sikuwahi kudondoka, sikuwahi kuzimia. Basi nilipofika kwa yule mdada wa Kimakonde ni kitu ambacho sipendi kuongelea nini aliniambia, kwa sababu naweza hata mama yangu akaona kikamuumiza. Ehe, kikamuumiza. Kwa hiyo baada ya kuniambia yale maneno mimi sikukubaliana nayo. Ila tu mimi nikaingia mfukoni nikampa 200,000 nikaondoka zangu, sababu mdogo wangu nilimuelezeaga kwanza, mdogo wangu akawa anasema dada atakuwa anakufanyia dawa kukuombea ombea ukiwa huko huko Oman. Kwa nilipofika pale nikamwambia kwa muda niliokuwa nikule unanifanyia hizo dawa zako shilingi ngapi? Akaniambia 200,000, nikampa 200,000 zake. Sasa kuna bosi wangu pindi nafanya kazi jeshini anaitwa Omari, Sergeant Omari. Akaniambia kuna ustazi. Aliponiambia kuna ustazi, nikamwambia sawa, akanipa namba zake, nikaenda kweli akanifanyia dua. Alivyonifanyia dua akaniambia penda sana kutoa sadaka. Nikawa natoa sadaka, hata kama una 10,000 nunua umeme kwenye nyumba za watoto yatima hivyo yani, yani jitahidi sana kuswali, kuomba hivyo yani, ndo nikawa naishi maisha hivyo mpaka baadaye nilipokaa wiki 2 kama na siku 3. Nikamwambia bosi, mimi naona niko sawa, nitumie tiketi nirudi. Akanitumia tiketi nikarudi.
Na ulivyorudi kule shida hiyo iliendelea kuwepo?
Nilivyorudi kule shida ya kuanguka ikawa haipo.
Ikawa na hali ya kujaa miguu, usiku silali, yani silali kabisa usiku. Na ikifika asubuhi ndo najisikia kulala, afu ndo kazi za watu. Yani ndo hivyo nikawa nateseka tu hivyo hivyo, nateseka silali. Yani tafrani tupu, amani ndani mule hamna. Lakini nikienda kwa mama mkwe wake madamu wangu nalala, naishi kwa amani.
Ukiwa pale kazini kwako,
Nikirudi pale kwenye nyumba ya bosi wangu silali. Yani mtihani mtupu, eka eka mtindo mmoja. Nikasema hii hali ishakuwa ngumu. Nikapo nishatimiza miaka 3. Nilipotimiza miaka 3 na miezi 6 nikamwambia bosi, mimi nikimaliza silinyu naondoka nyumbani. Pale sasa ndio ikaanza tafrani baina yangu mimi na mabosi zangu wote. Bosi wangu akarudi kwa upande wa mkewe. Akawa sasa wanaona kwamba huyu mume akiondoka tena inabidi tumchukue msichana mwingine hivyo, akawa tena akawa hapo upande wangu mimi, unaweza kamka asubuhi. Wakaondoka familia nzima, wasiniambie masuala ya kupika wala nini, na wakafunga friji, hamna cha kukila wala nini, wewe unakunywa maji tu. Ikabidi nimtafute tena agent. Yule dada alioniunganisha na agent wa yule agent nikamuelezea, nikamwambia Dadija napitia hili na hili. Basi akampigia simu Salimu akasema kwa hiyo Aisha natakaje? Akamwambia Aisha, akasema yeye, akasema mumrudishe. Akasema okay sawa. Bosi wangu alikuwa kazini akaniambia ninarudi na kupeleka kwa Adija.
agent wako.
Ehe, lakini sito kulipa chochote.
Kwa muda gani sasa kulipa hapo?
Na unilipe riali 200. Yaani yeye alikuwa ananilipa vizuri, lakini yeye baada ya kumwambia mimi nataka niondoke kwa ajenti wangu, maisha hapa siyawezi, nyinyi mkeo anaondoka, anipi kula, anafunga friji, kila kitu anafunga, mimi siwezi, mlango wa jikoni anafunga. Yaani mimi nikiamka asubuhi nifue tu na nguo za watoto, nipige pasi, mimi nitaishije? Ndo akaniambia mimi narudi, wewe umetaka kuondoka kwa ajenti wako, tunakupeleka, lakini nataka unilipe fidia ya riali 200.
Kwa nini fidia?
Kwamba nimekatisha mkataba. Basi mimi nikamwambia nilikuwa kama na riali 120. Nikamwambia mimi nitakupa riali 120, nikishaenda kwa bosi mwingine kutafuta kazi nitakumalizia hizo riali 100. Akasema la, sitaki. Nataka riali 200 zote. Basi yule ajenti akasema riali 200, basi wewe njoo. Nikachukua zile riali 100, akaniambia yule ajenti lete riali 100 na mimi natoa riali 100 tumpe. Kisha wewe ukishaenda kwa bosi, wewe baki na hilo riali 20, wewe ndio utapigwa simu mtoto anaumwa nini nini, nitakusaidia ile riali 20. Kwa hiyo nilivyoenda kwa yule bosi mwingine nikafanya mshahara mwezi wa kwanza, akalipwa yule pesa yake, nikahamia kwa bosi mwingine ambaye ndo mpaka sasa hivi nimerudi Tanzania.
Umerudi kwa maana likizo mara moja, utaenda tena mrudi moja kwa moja?
Hapa tena ndo basi siwezi kusema kwamba kama nitaenda au siendi, lakini palipofikia tena moyo wangu umesema basi. Yeah.
Sasa kuna zile story ambazo sisi tunasikiaga kwamba watu wakienda huko wanafanyisha mapenzi na wanyama. Wewe umehudumu kwa zaidi ya miaka 3, walau wewe mwenzetu unaweza kuwa na experience whether kwa kusikia ama marafiki zako ama kuna magrupu ambayo wenyewe huwa mnakutanaga wafanyakazi wa huko. Hebu tutoe kwa kasi, ukweli upoje kwenye hili?
Alamu ya alamuni, kwa sababu siwezi kusema kweli au ni uongo, sababu sijai kukutana nacho. Ila kuna story tu nilikuwa nasikiaga, rafiki yangu alishai kunadisia kwamba yeye alienda kwenye familia ya kitajiri, lakini kuna mtoto kama ndondoche sijui taila, akaambiwa wewe kazi yako ni kumlizisha tu yule taila. Lakini kusema hiyo mbwa sijui nini sikuwahi kusikia. Nasikia tu story kama wewe unavyosikia. Yeah.
Na hii ya mataila maana nimesikia na hiyo ipo hii.
Hiyo mimi ndo nishai kusikia na rafiki yangu ndo alikuwa, yani hiyo sio kusikia. Yale mapito alikuwa anapitia yule dada nilikuwa nayaona. Yeah, lakini ya mbwa ya sijui nini, labda kulisha paka, mtu anafuga paka hata 200 upeleke chakula uingie mule, hiyo nishai kuona, sio kusikia hadi kuona.
Kuna mtu analisha anafuga mpaka 200.
Mtu anaweza kawa na paka hata 500, wewe ndio unaweka zako kwenda kuwalisha.
Mpaka 500 kazi yake nini yote?
Anafuga tu paka, huwezi kuweza tujui mtu anawatumia nini. Paka wengi wanaenda tunawatilia chakula na kula.
Wa kuzuru.
Sasa sielewi kama wanawazuru au hawazuru.
Kwa wewe ulivyoona yule ambaye anapeleka chakula zoliki.
Sijai kumuona ameumia, wala mimi namuona tu anapeleka chakula, amani kama nyingine naendelea maisha mengine.
Mathalani ikatokea mtu akatamani na yeye aende hizo nchi za watu ambazo hata amepitia, ushauri wako ni upi? Ni salama mtu kwenda ama si salama kabisa watu waendelee kutafuta riziki hapo walipo?
Maisha ya Omani si salama kwa sababu cha kwanza unaathirika kisaikolojia, unakuwa ni mtu mwenye hasira. Yaani hata ukirudi huku Tanzania hupendi kukaa sehemu yenye watu wengi. Yaani unakuwa ni mtu ambaye haueleweki yani. Umeelewa eh? Unakuwa ni mtu yani mfumo wa maisha ya kimwili unabadilika. Yeah. Kwa hiyo mimi siwezi kumwambia mtu nenda au usiende. Kiupande wangu kama ningeambiwa ni washauri wa Tanzania, Omani si sehemu ya kwenda, tunaendea tu ziki. Kwa sababu Mwarabu ana kaida ya kukunyanyapaa, yani ya kukufanya wewe kama sio binadamu. Mimi nishawahi kukaa nyumba hiyo, nyumba ya kwanza nilikuwa nakaa, mtoto alishawahi kupelekwa polisi hospitali kisa tu mimi nimekunywa kikombe cha maji na yule mtoto.
Umeshia kikombe kimoja.
Kikombe kimoja akapelekwa hospitali na akalazwa mpaka asubuhi akarudishwa. Kama wewe binadamu unajisikiaje? Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi siwezi kumshauri msichana usiende, labda nikamkatisha mtu tamaa usiende, lakini kutokana na mtu yale magumu unaopitia unasema bora tu niende. Lakini kama nitaambiwa nikae chini ni washauri wa Tanzania, Omani sio sehemu pa kwenda kuishi. Yaani sio kwenda kuishi, kwenda kuishi ni pazuri. Kama wewe mwenyewe unaenda unajipanga, mimi naenda kuishi Omani. Ni kuzuri, unakutana na Waarabu wakarimu, wakishakujua una maisha yako. Waarabu ni wakarimu sana. Sana. Yaani ukienda kama ni mtu mraia pale, umekata visa yako unaishi pale kama raia wengine. Mwarabu ni mtu mkarimu sana.
Hawezi kuona
Na anapenda sana ujirani Mwarabu. Sana. Lakini kama utaenda wewe kufanya kazi kwenye nyumba ya Mwarabu, hapo ndo tatizo linapoanzia.
Nyumba yetu vipi, tumemaliza lakini?
Nyumba haijaisha.
Imesogea sogea lakini.
Ila alhamdulillah unaweza ukakaa, sio shula mwaka juzi, mwaka 2018 sasa na shula sasa hivi. Yeah.
Kifupi hatujapoteza kwenda Oman.
Sijapoteza. Yaani na kitu inshallah kwenye mwezi wa 9 na
Kuna kitu nataka kufanya.
Nataka nifanye.
Tokeze kitu gani?
Mimi biashara, nataka nifungue biashara. Yeah.
Sawa, kuna chochote ambacho labda umesahau kuzungumza ambacho basi ya kuuliza?
Ni kitu ambacho ni kuzungumza ni kwamba tu kuwatia moyo wasichana wanaofanya kazi ya Omani na kuwaomba kwamba mnapoenda kufanya kazi kwa mtu angalia kilichokupeleka. Achana na mumewe, achana na ugombanishi. Unajua Waarabu ni wa asili ya umbea, wana kawaida ya kutetana wenyewe kwa wenyewe. Sisi wa Tanzania tukishaanza kujua ile lugha, baada wao sisi kuwatengeneza wao wakaishi kwa amani, tunaanza uchochezi. Umeelewa kwamba huyu alikuja alikusema hivi, huyu alikuja alikusema hivi, ndio mzozo unaanza kwenye familia. Kisa unakuwa ni wewe. Kwa hiyo ukitoka hapa unaenda Omani, angalia kilichokupeleka, fanya kazi, heshimu bosi wako. Hata kama anakufanyia visa mheshimu, kwa sababu hata mzazi wako ukimfanyia dharau hawezi kukubaliana na wewe. Baadhi ya wasichana wengine ni majeuri. Haswa anataka kubeba kiburi cha kumfanyia mzazi wake ndo amfanyie Mwarabu. Kwa hiyo Mwarabu hawezi kukubaliana naye. Mwarabu ana matatizo sana, lakini time nyingine sisi wenyewe ndo tunayasababisha. Yeah.
Sawa, mimi nashukuru kwa muda wako na nashukuru kwa elimu ambayo umetupatia.
Asante na Mwenyezi Mungu awabariki sana, na naombea timu Strong awafanyie wepesi, mmeanza mkataba salama, mmalize salama na mrudi salama kama mimi nilivyorudi. Na mkumbuke kufanya vya maana, mkumbuke kuweka kumbukumbu. Nilienda Omani, nilifanya kazi, basi kuna kitu fulani nilifanya kiwe kinakufariji.
Ni mazungumzo haya na mmoja kati ya watu ambao wamepitia mengi sana kwenye harakati zao za utafutaji, especially kwenye nchi za watu. Anaitwa Shu, kama vile ambavyo ameweza kutaja jina lake la awali. Kuna mengi tumeyazungumza kuhusiana na maisha yake, safari yake, jinsi ambavyo amehangaika kwenye nchi za watu kwenye kutafuta, lakini yeye amezungumza kwake. Lakini na wewe ambaye umetazama video hii, una lolote ambalo unaweza ukasema kuhusiana na hiki ambacho dada yangu amekiongea hapa? Nenda kwenye comment, tuambie chochote ambacho unahisi kitakuwa kinatokana na hiki ambacho tumekizungumza. Kubwa zaidi tuambie, unaonaje kwa hali ambayo wasichana wetu, dada wetu, mama zetu ambao wanatamani kwenda kufanya kazi Oman.